Fraternity. I want to invite ni incoming
MCA Menengai.
MCA.
Na kabla ya Menengai MCA akuje, tuna message kutoka kwa boss wa Wave XO ambaye ni mheshimiwa na ametumana hapa.
Okay.
Na unaona kweli amefanya vizuri, tumepata 10,000 hapa na pia akanunua candles na candles zote hapa. Ni vyema pia akuje tu aseme neno moja.
One word.
Yeah, neno moja. Karibu sana kutoka Wave XO.
You can say pass the tribute.
Na utuambie Wave XO nini? Hizo ni BNB ziko wapi?
Thank you very much. My name is Weldon Kibet. Wengine wananiita Sultan. I want to thank you for this group that has come here to support the family of Milly. And from Wave Exo Fraternity, I want to say pole sana. I've admired the strength of this lady. She's a strong lady also, the daughter of Milly. I know you'll keep the legacy also. And I think losing a mother is a very strong pain. And I really feel that this daughter is... Hebu tumpigie makofi tafadhali. And for those who will be coming to Exo tonight, kuna Inca Sounds, so also tutaambia Inca Sounds waimbe kwa songs za kumwave goodbye Milly. Milly was a good friend. And entertainment industry tumelost customer wetu. Kama tulikuwa tunauza milioni 1, tulikuwa tunauza 980. So it's a great loss to us. It's a great loss for the business community in Nakuru also. And we want to say, as we are still alive, please, let's make use of the friends that we have. We call them, we be with them every time. Tukiona wako na pain, we be close to them, we call them tujuliane hali when you're still alive. Because right now, Milly is no more. We want to say, Milly, rest in peace and God bless you all. Thank you very much.
Asante.
Wow, asante sana. So, on behalf of entertainment industry, I would love to invite Mheshimiwa Gito, Menengai East Ward incoming MCA.
Mheshimiwa MCA.
Pigeni makofi.
Asante sana mheshimiwa. Karibu sana.
Good evening. Flash time is high. Flash time is high. Makuzo high. Makuzo high. Kwa majina naitwa Sami Gito. Sami Gito is a friend who has lost a friend called Milly. I knew Milly way back nikiwa campus. Hiyo wakati nilikuwa na Racecourse. Ever since we've been friends. Milly, to the entertainment industry in Nakuru, we've lost mtu alikuwa anapenda, mnaelewa. She was a customer nikiwa pale Wevexo. Right now niko pale Platinum, alikuwa customer wetu. She was a regular in almost all entertainment joints in Nakuru. To the TikTok family, wakiongozwa na my brother Obidan Dela, asanteni sana kwa ile kazi mmefanya. To the committee that is in Nakuru, wakiongozwa na my friend Kate, Magi, and the others ambao tumekuwa na wao, ile kazi ambayo mmefanya ni kazi mzuri sana. My plea today would be, Milly alikuwa rafiki yetu sisi wote. Milly alikuwa celebrity. Let us give Milly the best send off ever. Tutokee mazishi yake, tumpatie the best send off ever. To the family, my deepest condolences to you. I know she's left a big gap, lakini marafiki ambao Milly alikuwa nao, I believe watazidi kusimama na nyinyi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ikifika hiyo wakati mwingine tutakuja tuongee mambo ya siasa, but kwa leo, may Millie's soul rest in eternal peace. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Wow, pigeni makofi. TikTok family, mko area? Tap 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 the screen, tap tap the screen. Share the live, share the live, share the live. Nini ingine anasema? Share the live, send a rose, send a rose.
Send roses, send roses, Tap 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 tap.
Send a lion, send a lion. For Milly.
Ule mama alikuwa anasema tap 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 tap.
Sawa sawa.
Yes.
Aya, we.
Wa.
We.
Wa.
We. Kile mtu ako na candle above the, oh, sorry. Weka hivi above the head candle, weka hivi tuone. Tutaka kuingia kwa hiyo set, si ndio? So About this hour, wenye wanijui, naitwa MC Genius. Sawa sawa. Kabla ya candle ya kwanza ya familia, I want to acknowledge pia the presence of award-winning artist East and Central Africa, Lexil, wherever you are, Lexil. Lexil, kuja tu fanya hivi tu. Uko sawa? Is part and parcel of this family. So I want Pastor Rogers, you can share a word, then family, the first candle, family nyinyi ndio mtakuwa mnawasha. Milly, kuna wimbo alikuwa anapendanga inaitwa El Shaddai. Wangapi wanajua El Shaddai? El Shaddai. Siski? El Shaddai. So DJ, if you have it, well, Pasia anatafuta a verse for a day. Sasa niguzishie kitu kwa background so that we may sing. That was the favorite yake. Kwa wale wote wamekaa na yeye. If you know the nini, we can sing along as pastor anatafuta, si ndio?
Milka the late ni dadangu mkubwa. Yeye ndiye alikuwa anatuangalia sana since mom alifanya kutuacha. Alikuwa na sisi though, kawaida tulikuwa vichwa ngumu, tulikuwa tunamsumbua wakati mwingine, but alikuwa demu poa. Yeah, alifanya kutu raise, tukapata kulearn mambo mingi sana kutoka kwake, na so alitu raise tukiwa wengi sana. Mom akitoka alituacha, mimi nilikuwa class 7, 7, 7 I guess. Yeah, class 7. Akapick kutoka hapo, na before hapo, before mom afanye kuondoka, alikuwa bado ana support, yeye alikuwa kama breadwinner. So alifanya kupick hiyo familia kutoka hapo, akatuangalia mimi pamoja na ndugu yangu Evans. Sisi ni twins. Though, sijui kama mnajua kitu inaitwa identical twins. Yeah, identical twins, kama sijakosea ni twins, na ni twins wenye tulizaliwa kwa wakati mmoja but hatufanani kabisa, hatutoshani. Flat tummy.
Wanaitwa fraternal.
Sawa sawa. Sawa, hiyo jina hiyo.
Ndio fraternal.
Yeah. Okay, thanks. Okay, so sisi tuko hivyo. Sisi ni twins. Mimi na ndugu yangu tuko tu hapa, anaitwa Evans. Sijui kama anaitwa Evans.
Evans songea tafadhali. Ni vizuri pia watu kuona. Evans songea mahali ambapo uko.
Evans. Yeah, kuna dadangu
Njoo njoo tu hapa tafadhali.
anaitwa Susan.
Susan tafadhali. Njoo Susan. Susan. Asante, karibu.
Kuna Knight.
Night.
Knight.
Night. Karibu Night.
Kuna Ida.
Ida, Night, Ida. Naomba wote familia wakuje hapa. Ni vizuri pia watu kuwajua. Huyo ni Ida.
Yeah.
Night.
So na kuna
Okay.
Brighton ambaye ni last born wetu.
Brighton, the last born.
Sijui kama ako hapa kwa watoto nilisikia walikuwa wanaachwa kwa nyumba.
Okay, ni mdogo.
So
Ndio huyo nimeona.
ako hapa?
Ama si huyu?
Hapana, Brighton ako hapa.
Oh, sawa.
So Ida, huyo Ida mwenye alikuwa na walibaki na dadangu after sisi kutoka, mimi sisi wote hivi tulijipatia shughuli, of which mimi tukiwa na ndugu yangu Evans tulikuwa tumebaki, after mama ametoka tulibaki kwa nyumba yake.
So wakafanya kutupick kutoka hapo. Life, simuelewa mambo na life, itafika mahali obvious unajistukia wewe mwenyewe, unasikia tu kuchoka kufanya shughuli zako mwenyewe. So mimi na Evans tulijipatia shughuli, tukaenda kuangalia mambo mengine, kuwa kuzoea life huku nje. Wakabaki Ida pamoja na Brighton ambaye hayuko hapa, last born wetu. So hao ndo walibaki na yeye mpaka kwa sasa. Ya, so nikimalizia, sikuwa na mengi ya kusema. Nashukuru sana kwa kuwa pamoja. Siku expect hii brotherhood and sisterhood yenye nimeona hapa, and I believe sisi wote tuko kama one family, si hii peke yake, sisi wote ni watu moja. Thanks kwa kukuja. Alafu nimepewa information kwenye watataka kuona the body iliyoko kwa Umash iko past pipeline, no?
Yeah.
Yeah, past pipeline iko tu hapo kwa barabara. So kwa hayo machache, poleni na asanteni kwa kuweza kushow up. So nitapatia dada zangu.